Tofauti. Hata Nabi kakiri kwambia watu walikuja na mbinu ngumu.
Amebadilika sana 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 sana.
Eh?
Yani Ruvu walikuja wako vizuri, lakini mwisho wa siku ya Young Africans wakaja kwa headers, goli kafunga Faisal, goli lingine kutetema, lakini goli lingine kafunga nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto na Maulidi.
Umepata matokeo. Naona Mayele jana akutetema. Mwamnyeto ambaye hapa karibuni mmekuwa mkimzungumza sana.
Yes, amekuwa akisemwa sana kwamba oh, kiwango kimeshuka na nini.
No, tukubali kwamba alidrop.
Sasa of course alidrop, lakini watu wengine vitu ambavyo walikuwa wanazungumza wanasema beki ni mbovu, sio kwamba kashuka kiwango,
Yeah. Sio, kwa hiyo sio.
Yani hana uwezo.
hana uwezo. Yani hiyo ndio ilikuwa story kwamba huyu hana uwezo.
Yani watu wamesahau nyakati.
Yes, kwamba huyu hana uwezo, lakini mimi ambacho nataka kuwakumbusha ni kwamba Bakari msimu uliopita aliingia kwenye contention ya defender bora wa msimu, sio? Haiko kwa bahati mbaya. Yaani haiwezekani msimu uliopita uwe bora, halafu msimu huu uwe ni beki ambaye hujui.
Alafu
Lazima tukubali kwamba huyu ni mchezaji ambaye kiwango chake kime drop na inaeleweka duniani. Mchezaji wanashuka kiwango na pia lazima tukumbuke kwamba Bakari wakati anatoka Coastal Union amecheza misimu mitatu consistently pale juu kwa mfululizo. Umeelewa? Anatoka Coastal akiwa nahodha, anakuja Yanga, anapewa kitambaa. Yanga ambayo ilikuwa na majukumu makubwa ya kuhakikisha kwamba inarejea kwenye winning ways ya kuanza kushinda mataji baada ya kuwakosa kwa misimu minne.
Lakini mabadiliko ya nafasi hayawezi kuchangia kwamba kwa Bakari pia akadrop, kwa maana unajua kuna watu wengine hawawezi kupokea zile shida ambazo zinawajia. Unajua Bangala unajua alishushwa chini. Nikwambia bwana, tathmini ambayo watu walikuwa wakiifanya kwa Mwamnyeto, walikuwa wanaangalia matokeo ya national team na performance yake pamoja na pia na nafasi yake anapocheza kwenye kikosi cha Yanga sambamba pamoja na Bangala chini au Bangala akiwa hayupo. Watu walikuwa wanamjaji kwenye maeneo hayo kwamba Mwamnyeto anapatikana mapungufu hususan pale ambapo pia hata matatizo yakianzia kwake.
Iko siku niliwahi nasema hapa kwamba ukiangalia attributes alizokuwa nazo kijana yule Job, zile attributes alizokuwa nazo, uwezo wake tackling, kwenda juu, akili nyingi ya mpira, kila kitu.
Job.
Yule Job kwenye umbile, sema basi ile Job kwenye umbile la Bakari Mwamnyeto. Job acheze naye.
Yani angekuwa na kimo kinachofuata kweli.
Siko na sema umbile lile la Job, yaani la Bakari ndio angekuwa nalo Job. Amini, yani Job hayuko hapa, ni biashara kubwa sana because he's a player, he's a real defender. Sio umepata picha? Unazungumzia kuhusiana na aina ya wachezaji ambao walikuwa wakicheza nao Bakari. Kwenye issue ya national team, you can see problem ya national team ni problem ya wachezaji wengi wa Kitanzania. Commitment, concentration, sio ni miongoni mwa vitu ambavyo vingi vinapo nani kuto wanasema ile kuto commitment, mchezaji kujituma, mchezaji kuona kwamba kufuata kile alichoambiwa na mwalimu kwamba tukafanye moja mbili tatu. Hii ilikuwa ni jambo zito kidogo. Mchezaji wa namna hii kama Bakari, why Bakari ameingia kama one of the contender katika best central defender? Nadhani season iliyopita, ukiacha season hii na hii season pia aliingia. It's the same to attribute nani hizo nani na alama zilizokuwa anapata Harry Maguire. Inapokuja kwenye issue ya national team, Maguire alipata alama nyingi sana kwamba ni one of the best defender. England amekwenda katika hatua ya semi final ya World Cup, Maguire is there. Nani amekwenda kwenye finali ya Euro, yuko pale. Lakini sasa unaangalia nani na nani anakuwa anamzunguka. Anazungukwa na Declan Rice, mbele kuna yule Kalvin Phillips, hapo pembeni kuna Kyle Walker. Wachezaji wanafanya kazi kubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku inapokuja kwenye issue ya transition, akipewa mpira atakuwa kupasa, atakuwa kila kitu yani. Kwa hiyo alikuwa anatumia vizuri uwepo wa wenzake wale. Na wao unazungumzia kwamba ukimwona Yannick akicheza juu ya yeye na Dickson, unaweza kuona timu imetulia kabisa, right?
Mi naomba niongeze swali hapo ili kuwapa faida ambao wanasikiliza. Unajua sometimes, na hata jana nilitoa mfano wakati tunamzungumzia Scott McTominay. Sawa.
Kuna watu wengi wanamhukumu Scott McTominay sometimes kulingana na performance ya Man United, sio kulingana na mchezaji anaweza kufanya nini Uwanjani.
Ndio. uwanjani.
Yes, yani mchezaji kama mchezaji ukimtazama ana uwezo wa kufanya nini. So ili tufike conclusion kwamba Bakari ni beki mbaya au ni beki mzuri, tumdefine Bakari kama center back anaweza kufanya nini na hawezi kufanya nini.
Mimi nichangie hapo.
Changia.
Niingie kazi yenu kidogo kwa mimi ambacho nakiona.
Yaani ugeuke kwamba mchambuzi.
Niingie kidogo kwa ambacho nakiona Lakini kwa kuoanisha maelezo ya
Yaani kuna wakati unageuka wewe.
Manake
maelezo, subiri kwanza, kwa kuoanisha maelezo ya maestro, maelezo ya maestro na Oruma.
Sasa kabla
Lakini najibu kulingana na maelezo yao ya kila siku.
Sawa.
Na maelezo ya maestro ya leo juu ya Dickson Job. Aliuliza kwamba wapi ambapo Mwamnyeto anapatia na wapi ambapo tunaona anakosea. Yaani kazi yake ipi, kazi yake bora zaidi. Mimi ninachoamini kwamba kila mchezaji uwanjani ana jukumu lake la kwanza. Kila mchezaji ana jukumu lake la kwanza.
La kwanza.
Yaani kwamba hata Pep wakati amtaki Joe Hart Manchester City, alikuwa sio kama amtaki kwa kazi yake ya kwanza. Kazi yake ya kwanza Joe Hart alikuwa yuko bora. Lakini kwenye kazi ya pili ambayo alikuwa anahitaji ya kustart mashambulizi kutokea nyuma kulikuwa kuna changamoto. Sasa Mwamnyeto na Job ukiwatazama na Bangala. Bangala anaonekana kama amekamilika katika maeneo yote. Anaweza kufanya kazi zote vizuri. Na Dickson alkadhalika ukimtazama unamwona ni mchezaji ambaye ni complete. Japokuwa 8 yake kuna watu pia baadhi ya wachambuzi walikosoa kuona kwamba ni mfupi, lakini mtu ambaye amekamilika. Lakini ukimtazama Mwamnyeto, mimi namfananisha na Erasto Nyoni. Kwenye kazi ya kwanza si watamu sana, ambayo ni kudefend, lakini kwenye kazi ya pili ni bora. Na kutokana na macho ya mashabiki wengi wa mpira ambao hawafahamu mpira technically, wao wakitazama mchezaji wakimuona kwamba ana uwezo wa kufanya dribbling, labda kampiga mtu tobo hivi na hivi, ndio ubora wao wanaopokea kutoka katika maeneo hayo.
Ambayo ni
Kwenye tuzo ya beki bora wa msimu, Bakari Nondo aliingia kwa kazi hivi. Wewe umesema hawezi kukaba?
Hapana.
Ndio nachouliza.
Mimi sitaki nijibu maswali mengi.
Kwenye tuzo ya beki bora wa msimu.
Mimi nimejibu swali hilo tu. Swala la mchezaji kaingiaje kwenye tuzo, mimi sitaki Oruma.
Sasa
Oruma, mimi nimesema nimejibu kulingana na maelezo yenu.
Mr. Veb hapa ameandika, Mr.
Sasa hayo maelezo mtayatoa nyinyi zaidi.
Vebs ameandika hapa akiwa Mtoni kwa Azizi Ali. Anasema kaka, Bakari ni beki wa kawaida sana, ila kinachomfanya Bakari aonekane ni mlinzi mzuri ni Bangala. Atacheza katikati. Bangala anacheza katikati huwa anafanya kazi kubwa sana inayomfanya Mwamnyeto kufikiwa na mipira dhaifu ambayo haina nguvu, hivyo Mwamnyeto hupelekea kuonekana na kazi kubwa. Ile inapotokea Bangala atacheza nyuma na yeye Mwamnyeto akawa namba 5 pale katikati, panakuwa pamepwaya na kusababisha timu pinzani kufikia back ya Yanga mara kwa mara. Hapo ndipo Mwamnyeto huwa mnamuona mbovu, maana katikati kunakuwa hakuna wa kumlainishia mipira. Bakari huwa hapokei maelekezo ya Bangala, ila Jobu huwa ni kitasa sasa sana, kwa sababu huwa anapokea maelekezo kutoka kwa Bangala.